Kwanza wanaume atafuata.
Deka etide ya sodo wa kolorat.
Mheshimiwa, please.
Asante sana
Waitikala ni solaba.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Profesa Kindiki, Wakristo wapenzi, tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Basi leo sisi Mheshimiwa Naibu wa Rais tunasema asante kwa kutuleta tuwe marafiki na wa ndugu zangu, dada zangu Warendile. Na niseme asante kwa sababu wakati unamuona naibu wa rais unaona Kenya moja. Na tumetembea kuhakikisha ya kwamba huku pia ni wa Kenya. Na tunataka kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye kwa mapenzi yake anaomba tuwe wana Kenya. Tujaribu kupenda Kenya yetu. Kwamba tumeingia sana kwa mitandao, tunalima tu, lakini Kenya si ni moja. Ikiharibika si tunaharibika sisi wote, tutakimbilia wapi? Kwa hivyo hata kama unaona sisi viongozi tumekosa, tukiomba msamaha, shukuru Mungu tumeomba msamaha, tuombeeni ili tuweze kutenda mazuri tunapoelekea mwaka ujao. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ni kukushukuru pia kwamba wewe umekaa katika bunge na kwanza wewe unatoka Tharaka, na leo tena umekuja mahali kuna minority, na sisi tunataka kukuomba. Kuna minority wengi sana Kenya mzima, hata kule Western mahali ninatoka, hata kule Nairobi mahali tuko, hata kule Pwani kunao wale jamii ndogo ndogo ni wa Kenya. Tungependa tutembelee hao ili sisi wenye tunatoka jamii kubwa. Unajua mimi natoka kule Western, babangu ako pale Lugari, mama yangu anatoka Mukurweini, msichana amezaliwa na jamii kubwa kubwa, si ndio? Lakini tunaomba Mungu atuondolee kiburi, maana yeye ndiye alitufanya tuzaliwe hivyo, sivyo? Kwa hivyo tutoe hii kiburi tuko nayo, tunasema kwa kizungu, let us stop being proud. Hii pride itaua sisi. Tuwe watu wa kujipenda, maana Kenya Mungu alitupatia sisi wote. Na sisi tunaomba kama wanabunge kwamba tunapotembea, Mungu ametupatia naibu wa rais, na mimi najua ifikapo mwaka ujao mtaona Kenya imetulia. Wajua juu ikitulia, shilingi itatulia, tutaona economy ina grow, tunaona watoto wetu wanaona vizuri kwa masomo, tutaona sisi wote tumeanza kujenga Kenya moja. Kwa hivyo mimi nawaomba Wakristo wapenzi, tuombee nchi yetu, tuombee shilingi yetu, ili economy yetu isimame, wewe na mimi tuwe na shilingi mfukoni. Tuko pamoja hapo? Si ndio maana inaitwa broad based. Umeona leo nimefika hapa juu ya broad based, lakini huyu ni rafiki yangu sana, kwa hivyo na nyinyi mumuombee sana. Hii ofisi amepewa, Mungu asimame na yeye, simbarikiwe sana. Kuna wimbo unasema, Yesu kwetu ni rafiki, waambia aja pia, ukiomba kwa Babaye maombi yasikia. Nimewacha na hiyo, na Mungu awabariki sana.
Hebu nione kwa ishara ya mkono kama tuna sababu ya kushukuru Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Kwa heshima ya mstahiki naibu wa rais, ndugu yetu mkubwa Profesa Abraham Kindiki, wabunge wenzangu tukiongozwa na whip wetu Mama Naomi wako, Waumini wa kanisa takatifu la AIC Kor, Bwana Yesu asifiwe tena. Your Excellency, mimi sitakuwa mwingi wa maneno, lakini niruhusu niseme mambo matatu peke yake. Wakati nilipokuwa nasikia ndugu yangu mbunge akiongea hapa, wakati alikuwa anaongea hapa Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nilikuwa na ushuhuda vile mtumishi wa Mungu amesema, mimi nilikuwa na ushuhuda wa jambo limoja kuhusu wewe, kwamba wewe ni mtu mnyenyekevu na unapenda watu. Lakini alivyoongea hapa akatupatia ushuhuda wa yale mambo makubwa ambayo umefanya eneo hili kwa ajili ya usalama.